Kutoka kitambo wanawake ndio huwa wengi, wanaume wakawa wachache. Lakini kulingana na wakati huu wanawake wengi wamekataa kuolewa. Maanake zamani si ulikuwa ukiolewa waenda mume akufanyie kila kitu, yani akusaidie kwa matumizi ya nyumbani, kwa kulipia watoto karo. Lakini wanawake wengi siku hizi wako na kazi, na hasa kuna wengine wako na kazi ambazo zina mishahara mikubwa hata kushinda wanaume. Hapo ndio ukaona kwamba kuna wanawake wengi wako wengi kweli, lakini hata kuna wengi ambao wamekataa kuolewa, maanake wakifikiria kile atakachokwenda kukipata kwa mume, yeye pia anaweza kukipata. Wanaume wanaogopewa siku hizi na wanawake wengi, maanake wanaume wa sasa hawataki majukumu. Sasa mtu akisema kwamba ataolewa, akaenda kwa mume anaolewa, utakuta kwamba mizigo yote yamlemea huyu mwanamke na huyu bwana atakuwa yuko vile vile. Kwa hivyo kile kinafanya wanawake wakaona kwamba atajiweza ni kile kwamba hata wale waliolewa wengi wamerudi, kwa sababu walipata zile shida za kwamba wanaume hawataki majukumu. Wanaume wengi Mwanaisha hawataki majukumu.
Je, majukumu ya wanaume katika uhusiano wa ndoa na mapenzi ni yapi?
Mwanamume anatakikana awe kwa nyumba, apatikane kwa nyumba. Alafu jambo la pili, mwanamume anatakikana aprovide, atoe chakula. Alafu mwanamume huyu anataka akinge familia yake. Unaona, hapo ni mwanamume anavyotakikana hivyo. Na mwanamume au akimtolea mke na watoto maneno mazuri. Unaona? Na mwanamume huyu pia awe muombezi. Lakini hawa wanaume waombezi siku hizi wako wanaume wa kulipa kama ni nyumba, kama ni fee, kama ni chakula cha watoto wako ni wachache sana. Wale walioko kweli wako, lakini ni wachache. Lakini wanaume wengi, nataka kukwambia mwanangu, hii miaka yenu mlioko nayo sasa hawataki majukumu.
Je, ni kweli wanaume wapo lakini hakuna mabwana?
Hakuna wanaume wako lakini hakuna mabwana. Manake mwanamume wa I love you wako. Unajua kuna tofauti ya mtu kukuambia I love you ama nitakuoa. Yaani kuna kule kupenda mtu uoe na kuna kule kupenda kwa kuchezea. Lakini sasa utakuta kwamba wale wa kuchezea ndio wengi, wa kuoa ni wachache mwanangu. Wanawake nao sasa nao pia wanatushangaza. Zamani Mwanaisha ulikuwa ukipendwa na mwanamume, utaketi ndani ya nyumba, hata akikutaka kama ni date hamwezi kwenda mahali kokote. Unaona? Hata kama kwa mfano mtatoka mwende out, lakini ni ile out ya heshima na mtu anajilinda mwili wake na anakataa. Lakini kitu kingine nacho pia kilisinya wanaume, siku hiyo ya kwanza mtu umemwona I love you, basi kila kitu, yani unakuta kwamba hata mtu anasema mbona huyu ameyayuka hivi, nikimchukua vitakuwaje? Leo siku ya kwanza nguwa kama kachumbari, vitakuwaje? Mwanamume yule naye huingiza nini? Hofu. Sasa utakuta mwanamume anawakupenda wa kustarehe, na kunaye mwingine mahali pembeni ambaye amemweka kufanya nini? Wa kumuoa. Sana wale wanaoka kuoa mtu anaangalia. Turudi Mwanaisha, unakuta vile mavazi ya sasa vile yalivyo. Sasa utakuta kwamba unaweza kuwa mavazi yako vile umevaa ukaona kwamba nimependeza, labda ninafaa, basi umetoa paka ile wataka size yako ionekane vile ulivyo. Utakuta kuna wengi watakupenda, lakini anasema kwamba huyu siwezi nikafanya nini? Nikamuoa. Kukawa kuna mwingine mahali hata ana hando, lakini lile ndilo linalofanya nini? Linalomvutia yule mwanamke kuitwa mke.
Nipe siri ya kupata mume.
Mwanaisha, sauti ya kuongea na mwanamume atakana ile sauti ya taratibu, yani ya kuongoa, sauti ya ugonjwa. Kama vile mtu ukiwa mgonjwa si waongea alafu ateremsha sauti, hivyo ndivyo inavyotakana ongee na mwanamume. Basi ukiwa kama hivyo, ukiongea sauti ni nzuri, mwanamume atakuangalia. Nataka kuambia Mwanaisha kwamba mwanamke kuolewa si urembo, mpenzi wangu. Mwanamke ni tabia. Basi waweza kuwa wewe mama huna sura nzuri, waona kama labda unakaa unatisha, lakini sauti yako ikawa nzuri, matendo yako ikawa mazuri, mwendo wako ukitembea ukawa ni mwendo mzuri. Unajua kuna mwendo Mwanaisha wa kutembea mtu akasema pale kuna mambo, na kuna mwendo ukatembea akasema pale ni bad news, yani ule mwendo tu kakwambia pale usiende. Na kitu kingine ambacho mimi huwa nakiona chachangia kwa sana mwanamume msichana kukataliwa kuolewa ni kimbelembele. Wewe unasikia leo mwanamume yuko mahali fulani, utakwenda kumpigia nguo pasi, umeingia jikoni, wajua gasi iko wapi, wajua friji iko wapi, vitu vingine kama vile utasoma mwanamume kama vile ukienda kwake utakuta kwamba mtu anakuangalia vile ulivyo, utaonekana wewe ni mwepesi. Ikiwa leo umependa mwanamume mami, akikwambia twende mahali fulani leo, sema leo mimi pia sina nini, sina nafasi. Usiwe mwepesi wa kurukaruka na kufuatafuata mtu mama kama hueleweki. Kaa mami, kizuri cha jiuza. Ukijituliza ndani ya nyumba, hata chini ya kitanda Mwanaisha, na sura hizi uko nazo, utafuatwa.
Mimi kama mwanamke natafuta mume wa kunioa. Jambo gani natakana nifanye ndio niweze kupata mume huyo wa kunioa?
Ukitaka kutongoza mwanamume usimwambie nakupenda ukaanza kumtumia SMS hata unampenda. Muonyeshe kwa vitendo. Ha, waipata hiyo? Muonyeshe kwa nini? Kwa vitendo. Kila kikuona we mpige smile moja ile ambaye hajaiona. Wanawake ambao ni wagumu, kwa mfano kama anza kupendwa na mwanamume, mnunulie kitu, kwa mfano kama ni present, ile tayari itamwambia kwamba amefanya nini? Amekupenda. Lakini ukianza silali mimi hivi, utaonekana mkware. Kaa ungoje ufanye nini? Uambiwe. Manake tunaambiwa mwanamke ni shingo, mume ni kichwa. Tangu lini shingo ikavuka kichwa? Hakuna. Kwa hivyo ni vizuri utulize, Mpaka kwambie. Kwa hivyo leo mpenzi wangu, kutaka mtu na utaka kumwambia naona huwezi, muonyeshe kwa nini? Kwa vitendo. Atasema. Hata wale waliolewa wazee kama sisi, si kwamba ati tulifuatwa sana. Wengine tulionyesha kwa nini? Kwa vitendo. Kwa mfano kama kuna wedding mahali, basi nenda ukisavu, ukifika pale mwekee ile best kabisa, na mwenyewe yani ukimpa umpe ile ya basi paka taa mtu mwingine akiwa anasema marahaba, hapo kuna kitu.
Je, swala la mali na miaka ni kigezo katika uhusiano wa ndoa?
Unapoolewa usikimbilie pesa. Nenda kwa mwenzako hata kama ako na unyonge, msaidiane ili mkue, mketi pamoja mezani. Kusiwe na siri ya mtu mwingine anapelekea mamake au anapelekea mamake, hamjaketi pamoja mkazungumza. Mkae mwelewane. Mwanze kwanza na fungu la 10. Tuambiwa fungu la 10 ni muhimu, ndio lina protect kila jambo katika maisha yetu. Alafu muingie mama yako, mama leo mama huyu tuenda kwa mama huyu, tuarudi kwa mama huyu, lakini mpatie, kwa sababu unajua mwanaisha pia mwanamke amesomeshwa, sio kuna wazazi. Si kwamba ati ukiolewa hutasaidia wazazi, ama kama mahari ametolewa ndio mtu amenunuliwa asisaidie. Kule kusaidia mzazi ni muhimu, maana ile ndio baraka zako. Tuambiwa kwamba tutapata siku nyingi kupitia kwa hawa wazazi. Tukae pamoja, tuwapelekea mama huyu kama ni pesa fulani, huyu tuwampelekea, zote kwa pamoja, mketi mjadiliane. Kwa hivyo mimi ningetaka waolewe. Kitu ambacho ningependa kuadvise wasichana, mtu usidanganyike kwa lolote, useme kwamba utaketi ndani ya nyumba uwe housewife. Ukishakuwa housewife ndani ya nyumba, ndio utakuta kwamba mambo yako yote yanakulemea. Pesa hata hawa ministers haziwatoshi. Leo itakuwaje wewe uko hapo ndani ya nyumba umeketi unangojea kuletewa? Hii ya kuletewa haiwezekani. Ni ufanye bidii kwa lolote, hata ukikanda unga wako, ukiuza chapati zako, hata ukitengeneza barafu zako ukiuza, si utapata mapeni. Basi mimi na advise msichana asikae kwa nyumba.